Ninakukaribisha katika YouTube channel ya Fahari TV. Kwa wakati huu ninakuletea somo linalohusiana na UTI kwa wanawake. Katika somo hili utakwenda kuzifahamu sababu zinazopelekea kuugua UTI, tiba mbadala na jinsi ya kujikinga. Ungana nasi kwa kusubscribe na kisha gusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza ukalike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Langu jina linaitwa Francisco Masangwa. UTI kwa wanawake ni maambukizi ya mfumo wa mkojo kwa wanawake ambao huhusisha figo, yani kidney, kibofu cha mkojo yani urinary bladder, mrija wa mkojo kutoka kwenye kibofu cha mkojo yani urethra, pamoja na mrija unaounganisha figo na kibofu cha mkojo yani ureter. Maambukizi haya kwa kiasi kikubwa husababishwa na bakteria jamii ya Escherichia coli, kwa kifupi E. coli. Lakini katika mazingira machache fangasi na virusi waweza kuwa chanzo cha maambukizi haya. Zifuatazo ni aina mbili za UTI kwa wanawake ambazo ni: 1. Lower UTI. Hii ni hatua ya ugonjwa kushambulia maeneo ya urethra pamoja na kibofu cha mkojo, ambapo katika hatua hii mgonjwa atakuwa na dalili zifuatazo: A. Maumivu wakati wa kukojoa. B. Kujisikia kukojoa mara kwa mara lakini kutoa mkojo kidogo tu, tunaita polyuria. C. Damu katika mkojo, tunaita hematuria. D. Maumivu ya kiuno kwa wanawake. E. Kukojoa mkojo wenye harufu kali. Aina ya pili ni upper UTI. Haya ni maambukizi ndani ya figo. Hii ni hatua mbaya sana endapo bakteria wataanza kuingia kwenye mfumo wa damu kutoka kwenye figo. Hatua hii inaitwa sepsis. Sepsis huweza kusababisha msukumo wa damu kuwa mdogo sana, yaani low blood pressure, mshtuko au kifo. Katika hatua hii mgonjwa atakuwa na dalili zifuatazo: A. Maumivu maeneo ya juu ya mgongo. B. Homa. C. Kutapika. D. Kichefuchefu. Kama nilivyoweza kusema awali, UTI husababishwa na bakteria waitwao Escherichia coli. Bakteria hawa wanapoingia mwilini huenda kuathiri mfumo wa mkojo. Mambo yafuatayo yanaweza kumweka mwanamke kwenye hatari ya kupata UTI. 1. Kinga ya mwili kutokuwa imara. 2. Kutumia vifaa au dawa za kuzuia mimba. 3. Kupungua kwa homoni ya estrogen. 4. Ugonjwa wa kisukari. 5. Kutumia choo kichafu. 6. Kufanya ngono isiyo salama, yani unprotected sexual intercourse. 7. Mimba. Sababu za UTI kwa mwanamke. Mwanamke huwa na uwezekano mkubwa zaidi wa kuugua ugonjwa huu pamoja na kujirudia mara kwa mara. Hii ni kutokana na mrija wa mkojo kuwa mfupi sana tofauti na wa mwanaume. Mbali na hivyo, pia tundu la uke huwa karibu na sehemu ya haja kubwa, hivyo ni rahisi kwa bakteria kutoka kwenye choo kuingia ukeni. Sababu nyingine ni matumizi ya baadhi ya njia za uzazi wa mpango, kemikali kali kusafishia via vya uzazi, kufikia umri wa ukomo wa hedhi pamoja na ujauzito ambao hubana kibofu cha mkojo na kupunguza ufanisi wake kwenye kutoa mkojo wote. Huwa ni baadhi ya sababu zinazoongeza uwezekano wa mwanamke kuugua ugonjwa huu kuliko mwanaume. Zifuatazo ni baadhi ya dalili za UTI kwa wanawake ambazo ni pamoja na: A. Kupatwa na maumivu yanayochoma wakati wa haja ndogo. B. Kujisaidia haja ndogo mara kwa mara isiyotoa mkojo mwingi. C. Kujisaidia mkojo mweusi au ulio na chembechembe za damu na harufu kali. D. Maumivu ya nyonga. E. Uchovu, homa na kutapika. F. Maumivu ya sehemu ya chini ya tumbo. Ni hayo machache kati ya yale mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu. Ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ungana nasi kwa kusubscribe na kisha gusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza kulike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kufuatilia Fahari Media na kutazama Fahari TV.